Ya swali gani mtazamaji wa Mino Bongo, kwa mara nyingine tena nimekuja kufanya exclusive interview na mwanadada eh. Hii ni Tabata moja. Kwa majina ajitambulishe mwenyewe. Hivi unaitwa nani?
Zari OG.
Hongera sana kwanza kwa kuishi Tabata.
Thank you.
Hivi juzi juzi Harmonize alikuwa na show hapa Tabata hapa, sijui panaitwaje hapa juu hapa. Alifanya show pale. Ulikuwepo kwenye show yake siku ile ya finali ya kombe la dunia?
Hapana, sijakuwepo kikweli. Mimi afu usichokijua, mimi sio mtu ambaye napenda kutoka toka kila sehemu. Mimi na sehemu zangu ambazo napenda kwenda.
Kwa hiyo uendagi sehemu yoyote, una sehemu zako maalum?
Yeah, yani na sehemu maalum. Mimi yani nipate mwaliko, yani maalum special ndo naweza nikaenda, lakini sio eti nivamie, hapana. Hapana, sishavuka huko.
Ushavuka kwenye kuvamia.
Of course.
Okay. Pale Harmonize kipindi anafanya show ile juzi alisema kwamba anatamani kupata mke kutoka Tabata. Yaani alisema pale kwamba ameachana na Kajala, Kajala amheshimu na nini. Hii clip uliona?
Niliona, yes.
Kama binti wa Tabata hujajisikia kuchangamkia fursa labda?
Usichokijua sasa mimi vile sio vitu vyangu. Yaani ingekuwa yani kamwili fulani. Mimi unajua mimi na vitu vyangu eh. Yaani na vitu vyangu lakini sio kama vile. Sasa hapana, yani sio vitu vyangu ndio maana sijataka hata kuchangamkia. Pale angekuwa kama mtu kama Omah Lay hivi nini. Yaani like mwili unanielewa? Yaani nina mili yangu, sio ile.
Okay. Kwa hiyo Harmonize sio vitu vyako.
Sijasema kwamba sio mwanaume, ni mwanaume mzuri, anavutia, ni handsome. Ila kwangu mimi
Sio vitu vyako.
sio vitu vyangu kwa kweli.
Kwa hiyo hata ukimuona konde ushtuki.
Eh, jamani, wewe mkaka. Hii jamani, sasa kwa nini mgongo. Sasa kwa nini sishtuke? Kwani sio mwanaume? Ni mwanaume yule jamani.
Sasa ukishtuka si maana yake ni vitu vyako pia, ina maana anakubamba.
Yani jamani, sijasema kwamba sio mwanaume, ni mwanaume, lakini kwangu mimi, yani mi na vitu vyangu, yani nina aina ya vitu vyangu.
Okay.
Japokuwa yani ni mtu ambaye namkubali sana. Namkubali sana, nakubali nyimbo zake. Yani nam appreciate kiukweli, anafanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo vitu vyako ni Omah Lay. Omah Lay ni msanii wapi? Nigeria au South?
Mungu wangu, hivi jamani Omah Lay ni msanii wapi?
Kwa nini unampenda Omah Lay?
Omah Lay? Jamani nampenda tu. Alafu unajua ni mtu wangu.
Omah Lay?
Ni boyfriend wangu.
Omah Lay?
Ndio, ni boyfriend wangu.
Wewe umekutana na Omah Lay wapi?
Jamani, alinicheki Instagram.
AlikuDM?
AliniDM.
Alikwambiaje?
Ananipenda sana.
Alikupendea nini?
Jamani, mimi sielewi lakini alinipenda sana. Yaani siwezi nikaelezea lakini unajua mimi ni mzuri eh?
Wewe ni mzuri.
Wewe unanionaje?
Lakini wazuri wote si wameolewa?
He. Saizi watu hawafagirii ndoa. Alafu kuolewa sio uzuri. Si umenielewa? Kuolewa ni riziki, ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu anakufanyaje, anakupangia. Just imagine kulikuwa kuna, nimtolee mfano Diamond na Zuchu. Kwani Diamond alipita na wanawake wazuri wangapi? Alipita na wanawake wazuri wengi tena kumshinda Zuchu. Lakini kwa nini kaja kumuoa Zuchu? Kwa sababu ndoa ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu anaipanga. Kwa hiyo maana hata unakuta wale wanawake wazuri hawaolewi, lakini mtu ana sura mbaya na bado anaolewa. Kwa hiyo ndoa ni riziki. Inshallah Mwenyezi Mungu akiniletea taolewa. Kwa sababu mimi ni Mzanzibari ujue. Kwetu hatuzini. Kwetu sisi tunahalalisha kabisa.
Kwani wa mzini?
Hatuzini. Hatuzini wala taqallabu zina na wala tusikurubie zina. Kwa hiyo kwetu sisi mambo ya kuzini zini.
Okay. Kwa hiyo na wewe hapo mpaka kuolewa.
Yani mimi mambo ya kunjunjana, yani ikitokea leo labda nimepata mchumba au mtu anataka kunioa. Maana nawaona wakaka wananisumbua sana DM jamani. Mimi sipendi mambo ya kunjunjiana. Yani mimi napenda yani mtu anioe aniweke ndani. Haya mambo sijui ya kunikula mimi kwangu mimi siwezi, sitaki kabisa. Tena wasijaribu. Maana wanazidi. Yani DM ni nyingi. Unajua wananisumbua sana. Alafu hususan wale wakaka warefu warefu nawaona kule DM sitaki. Yani sitaki. Yani sisi kwetu haturuhusiwi kuwa na mahusiano na mtu ambaye hajakuoa. Kama anakupenda aende akakuoe. Sasa umeona, kwanza fikiria kwanza hata Zuchu pale. Kwani Zuchu amemnanilia sana Diamond ili amuoe? Kwa sababu sisi watu wa visiwani taratibu zetu sisi tuna dini sana. Yaani sisi tuna yani ndoa kwetu sisi ni kama baraka. Si umenielewa? Hatupendi kuzini. Kwa hiyo mimi kama mtu ananipenda aje anioe, sio mambo ya kunichezechezea, sio vitu vyangu.
Okay. Sasa hapo kwenye kuolewa, vijana wanaopenda kuoa ni wengi sana, lakini wengine labda wanashindwa kisa masharti. Wewe masharti ya kukuoa ni yapi?
Jamani, awe tu mwanaume mzuri mwenye akili timamu.
Asahau pia maokoto, kwa sababu maisha yenyewe bila maokoto haya sio kweli tutadanganyana. Mimi mwanamke mzuri, mwanamke mzuri siku zote anahitaji matunzo, sio unanielewa? Ehe, so tu kila yaani sio kwamba eti nimesema nataka kuolewa ndo aje tu kila mtu ambaye anaamka tu mbugila mbugila, nakwambia huko, nakwambia boda boda yule, nakwambia na mguu wake ndala moja vile pia yeye. Hiyo hapana, sitaki. Sitaki kabisa, yani sitaki kusikia. Aje mwanaume smart, mzuri, like kama Malay. Ila Malay. Yeah, yani vitu kama hivyo. Unakuta mwanaume anapaki mkoko wake pale pembeni. So boda boda nakwambia ile boda boda kilishuka hivi nakwambia anaendesha nakwambia mpaka michozi yote inamtoka. Mwanaume anaenda kuolewa, mwanamke anaenda kuolewa na mwanaume wa hivyo. Just imagine.
Wewe.
Hapo kuna future kweli hapo? Siwezi. Kwanza wale wanakuwaga malaya sana. Japokuwa ni watu wa boda boda ni wanaume ambao nawakubali sana kwa sababu boda boda ni watunza siri. Boda boda.
Wanakutunziaga hata hiyo.
Jamani, ndio boda boda ni watunza siri.
Unawakubali bodaboda. Za kwako wanazo kadhaa lakini wamevunja.
Nakubali. Ziko huko.
Kweli.
Sana.
Na kwenye pointi sasa ya maokoto hapo hapo. Hayawi hayawi wakuja kukuoa wewe hapo Zari. Hayawi hayawi ni shingapi hivi kama mahari?
Mahali ya kwangu mimi? Kusema za ukweli mahali sisi kwetu, yani mimi sijipangii mimi, mahali wanapanga wazazi.
Ndio.
Alafu Muislamu hataki kuolewa kwa mahali kubwa. Yani mimi hata kuniletea msahafu tu naolewa. Yani sio mtu ambaye wa mambo mengi kusema za ukweli. Si kwetu ndoa tunaichukulia kama baraka. Si umenielewa? Sisi kwetu tunachukulia ndoa kama baraka.
Okay. Hivi jina lako ni Zari kweli au umechukua jina la mke wa Diamond?
Mimi naitwa Zarina.
Ah.
Mimi naitwa Zarina.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana najikatisha najiita Zari OG. Kwa sababu ya kazi zangu za sanaa na vitu kama hivyo.
Okay. Huwezi kutoka na mwanaume wa hali gani?
Nani mimi? Mwanaume ambaye hana hela. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye hana hela. Nachukia sana umaskini kwa sababu nimepitia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Nimepitia changamoto nyingi sana zimenikatisha tamaa. Vitu vingi sana vya kuumiza na alafu ukiangalia issue nini? Issue ni pesa. Kwa hiyo yani nachukia sana kudate au kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hana hela. Naomba nisawazishe hii kwamba eti labda nimesema hapo naweza nikaolewa hata kwa msahafu, lakini kwa mwanaume ambaye ana hela.
Wewe hela unazo?
Of course nazo. Mimi nazo, sio shida zangu.
Okay.
Hela za kula tu za kuni. Mimi mwenyewe tu naweza kujimaintain, yani kujiendesha mimi mwenyewe naweza. Kwa hiyo nahitaji mwanaume ambaye atakaye nizidi mimi. Yaani mimi mwenyewe tu naweza kujiendesha, kujilipia kodi naweza, kujilisha, kufanyaje kufanyaje naweza. Kwa hiyo nahitaji mwanaume atakaye kuja kunizidi kwa mimi. So mwanaume ambaye anakuja nini? Hapana.
Okay. Nilipewa story kwamba unatoka na Stan Bakora. Hivi Stan Bakora ni tajiri, anapaki huo mkoko, ana hela zile ambazo zinatosheleza?
Yeah, mtume. Nahisi hata mwenyewe kwa alivyosikia hiyo kitu kastuka. Ta.
Amestukaje sasa? Ilikuwa siri kwamba
Jamani. Wewe kaka Ila bila. Bwana
nasikia kwamba kuigiza clip zile unazofanya na rafiki yake kule unazuga tu, lakini mwenye mzigo ni Stan. Ni ukweli au ni uongo?
Wabongo tutawafuatilia. Amna bwana. My brother.
Stan Bakora ni kaka?
Ni my brother, Che pia ni my brother na watu ambao na respect sana kwa sababu ni watu ambao wana nani sana kwenye mambo yangu ya kazi. Sijui unanielewa.
Ndio.
Hususan kama kaka Che ni mtu mmoja yuko peace sana. Yani ni mtu ambaye anatamani kuniona nimefanikiwa. Ni mtu ambaye ananijua kwamba mimi nina sanaa ndani yangu. Ukiachia mbali ya kuigiza, mimi pia naimba. Mimi ni mwanamuziki pia.
Kumbe wewe ni mwimbaji pia.
Ni mwimbaji pia. Ninaimba na kuigiza pia. Kwa ila asilimia kubwa yani mimi nguvu sana, nguvu yangu nyingi sana. Sijui niseme nguvu nyingi au niseme ndugu zangu au watu wangu ambao wa karibu ni waigizaji.
Yes.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi yani mambo yangu ya mziki sometimes yani nashindwa kubagemu muda wangu wa mziki na kuigiza. Kwa asilimia mwingi muda wangu mwingi unakuwa kwenye kuigiza kwa sababu watu ambao nina ndugu zangu wote ni waigizaji. Sio, umenielewa? Kwa hiyo yani kuhusu naweza nikakujibu kuhusu swali lako la mimi na Stani, sina mahusiano yoyote na Stani. Stani ni my brother, ni comedian ambaye namkubali na nampenda sana. Na kaka Che pia ni my brother, ni kaka yangu, kwa hiyo sina mahusiano naye. Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu.
Okay. Wewe ni rafiki yake Ashurei, uongo kweli?
Sahihi.
Ni rafiki yako.
Sana.
Naamini utakuwa una ukweli juu ya haya ambayo yana trend kwenye mitandao. Ni kweli kwamba Ashurei anatoka na Diamond?
Ila Bongo, mbona swali lako la mtego mtego hilo?
Sio la mtego. We ni rafiki yake Ashurei na naamini mnapiga sana story, ni watu ambao mna roll pamoja. Ndio maana nauliza, ni kweli kwamba Ashurei anatoka na Diamond?
Wewe unaonaje anatoka naye?
Mimi sijawahi kuwaona, lakini wewe, mimi sina urafiki na Diamond na sina urafiki na Ashurei. Lakini wewe bahati nzuri ni rafiki wa Ashurei tena wa karibu. Ndio maana nimekuuliza kuna ukweli wowote kwamba Ashurei anatoka na Diamond kama stories zinavyoelezwa mitandaoni?
Na kwa nini atoke naye?
Kwa sababu Diamond mwanaume, Ashurei mwanamke.
Lakini Ashurei ni naweza nikasema ni mdogo wetu. Maana mimi ni Mzanzibari pia kwa Zuchu. Ni mgeli wangu Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine ifike stage basi mitandao impumzishe udada.
Mpumzishe dada nani Ashurei?
Zuchu pia.
Kwa nini?
Hivi vitu ambavyo mnavyofanya hivi vinamuumiza yeye. Nyewe mjui. Yule anapitia kipindi kigumu sana yule dada. Alafu kitu kingine naweza nikamtetea Ashurei, hawezi kutoka na Diamond. Ashurei ni mtu ambaye anajitambua sana. Kama angekuwa anatoka na Diamond mimi ningeshajua muda tu. Ashurei ana mahusiano yake. Ana mahusiano yake hata Zuchu anayajua. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama anaweza eti kwa alipoanza kufanya kazi na Zuchu, uaminifu aliompa eti leo akageuka akaja kutoka na Diamond. Sidhani kama kuna iko kitu. Japokuwa simliamini sana cause yule ni mwanamke na yule ni mwanaume, lakini na mtrust sana Ashurei sio msaliti. Hawezi kufanya hiyo dhambi. Ila ni mitandao inatengenezwa. Alafu nyinyi waandishi mkipata kitu ambacho unajua kabisa hiki kitu, yani wanaandika kitu ambacho wanaona kwao kina trend ndio iko iko. Wanaenda nacho.
Wewe umewahi kupiga story na Ashurei kuhusu hizi story za kwamba anatoka na Diamond, kumuuliza kwamba Ashura, ni kweli kwamba wewe na bosi wako mnatoka?
Sana. Hata jana tu tulikuwa tunaongea hilo swala.
Na yeye majibu yake amekuwa?
Hapana, hawezi kutoka na Diamond jamani. Hawezi. Hapana. Yule ni bosi wake tu anafanya kazi. Ni bosi wake anafanya kazi naye.
Mbona ameondoa bio yake ambayo alikuwa ameandika pale signed under Good People Gang ya Zuchu, ameondoa sasa hivi, ameacha tu pale kwamba ni dancer. Nini kimetokea mpaka aondoe?
Kwa sababu nyinyi mnaitengeneza. Kwa hiyo kuna namna, yani unajua yule ni msanii, ni dancer, eh? Ni mtu wa sanaa. Kwa hiyo sometimes mimi nikiona sometimes kitu changu kinafuatiliwa sana, kwa nini? Kwa hiyo nitafanya tu ili mradi muendelee kuwaaminisha hivyo, yani anaendelea kuwaaminisha kwamba nyinyi twendeni hivyo hivyo anavyo, yani nyinyi mnavyotaka na yeye ndo anataka. Lakini yani sio kwamba eti kwamba ana mahusiano kweli na Diamond, ila ni vile nyinyi haya mambo mnavyoyakuza na yeye ndivyo ambavyo anawatengenezea mazingira. Kwani nyinyi toka mwanzo kumuongelea Ashurei, si anaenda? Anaenda, mnampeleka mjini bila nyinyi wenyewe kujua.
Umesema wewe ni Mzanzibari.
Sana.
Zuchu Mzanzibari pia.
Ndio, na nampenda.
Wazanzibari huwa kwa nini mnakuwaga na ile tabia ya mara kwa mara labda mkikwaruzana mnakuja mnaonesha waziwazi kwamba mimi huyu mwanaume, mfano ndugu yako Zuhura amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, wakizinguana na kuja anaandika kwenye mitandao, mimi siko na huyu mtu tena. Ni kwa sababu labda ni jambo ambalo lipo kwenye damu la kabila lenu Wazanzibari au ni nini? Wewe pia huwa una tabia kama ile ya Zuchu?
Of course nitakujibu kwa umeuliza swali zuri sana na nilitamani siku moja mtu aje aniulize swali kama hili. Kwanza hongera.
Asante.
Pili, sisi Wazanzibari ni watu ambao tuna upendo wa kweli.
Sawa.
Ni watu ambao kwanza tukipenda hatujuagi kuchiti. Ni watu ambao kwanza tunalala na mwanaume kwa sababu ya hisia. Hatulali na mwanaume kwa sababu ya pesa. Wewe unaweza ukawa na pesa zako na ukaja nikakukataa. Sijui umenielewa. Na tuna tabia kumtrust mtu sana, tuna tabia kumwamini mtu sana. Kwa hiyo ikitokea ule mtu amevunja uaminifu, sisi ile hali ya kucontrol ile hasira ni hatuwezi, ni watu ambao tuna hasira sana. Binafsi hata mimi mwenyewe, yani nikigombana na mtu wangu, yani nakuwa nachanganyikiwa, yani siwezi kuicontrol ile hali kwa sababu sisi ni watu ambao kwanza ni wavumilivu. Pili tuna upendo. Tatu sisi ni wepesi sana wa msamaha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunapotokea umetufanyia kitu cha ajabu, sisi tunakuwa tuna broke, tunaumia sana. Yaani tunaumia kupitiliza kwa sababu sisi hapa ni waaminifu. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo yani Sisemi eti kwa sababu labda Zuchu sijui mkigombana mnapeleka mtandaoni, hapana. Unajua kuna wanawake ambao waaminifu katika hii dunia ni wachache sana brother. 10 kwa mmoja kumpata mwanamke kama Zuchu. Na wale wanawake ni wanatokea pwani tu. Wao unafikiri mpate mgogo au Mchaga, sasa angalia maslahi tu. Unafikiri anaumia, aumia, anamfanyia vitu vingi, anafanya na yeye anafanya vyake, lakini Zuchu sidhani kama anachiti. Zuchu hachiti. Ndio maana anaumia. Sababu wewe mimi nikipenda bro sichiti.
Wewe huwa una cheat?
Mimi nikipenda, mimi napenda ile ya ukweli ukweli. Yaani napenda mpaka naingia mazima. Sijui umenielewa.
Hivi kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano au uko single?
Yaani
Kwa sasa uko kwenye mahusiano au uko single?
swali lako gumu.
Sasa swali, ugumu wa swali umetoka wapi?
Swali lako gumu sana. Swali lako gumu.
Kwa sababu?
Sielewi kama niko single, niko sina mahusiano, yaani sielewi, nipo katikati. Nipo katikati. But mimi naweza nikajizungumzia mimi sasa hapa. Mimi nipo hivi, mimi nikimpenda mwanaume nampenda ukweli. Kwa yani ninapotikia mwanaume wangu amenifanyia kitu cha kuniumiza, inaniumiza sana. Alafu unatuona sisi wanawake wa hivi, wanawake wazuri siku zote waga hawanaga bahati ile ya kupata mwanaume sahihi. Yaani mwanaume wale wa kumpenda kweli. Na asilimia kubwa wanaume wakija wanakuhisi, ukimwambia wewe kwamba unampenda sana, anahisi kama wewe labda unamtania au niiweke vipi? Yaani hakuamini kwanza.
Bibi wako yuko wapi?
Yupo. Yupo.
Mara ya mwisho kuongea naye ni lini? Umeachwa au?
Do salale. Kuachwa sijaachwa.
Ulishawahi kuachwa lakini?
Nilishawahi kuachwa, tena niliachwa vibaya sana.
Nini kilitokea hadi ukaachwa?
Lakini before, so kabla ya huyu hapa.
Yes. Nini kilitokea? Ulifumaniwa,
Nilimfumania mtu wangu.
ulimfumania alafu yeye ndo akakuacha?
Nilimfumania yeye akaniacha. Nilimfumania mtu wangu, nilimfumania ndani kwangu, kitandani kwangu, chumbani kwangu, ninapolala mimi na tunapolala yeye wote. Nikamfumania na sijui nielekee vipi. Nilimfumania ndani kwangu, chumbani kwangu, tunapolala wote, na bado nikachezea kipigo. Sijui umenielewa? Ni bado
Pole sana. Ilikuwaje? Ilikuwaje tena mwanaume umemhifadhi wewe tena alafu
sikumuhifadhi.
Yaani ulikuwa umeolewa au mlikuwa mnaishi wote?
Hapana, hakunioa.
Mlikuwa mnaishi wote. Sasa
Yaani siwezi nikasema kama nilikuwa na short, lakini leo tukiwa na mahusiano mimi na wewe, chumbani kwako si chumbani kwangu pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni chumbani ni sehemu ambayo ya heshima sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna eti leo unaniingiza mimi kesho namuingiza huyu, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo ilikuwa situation kama hiyo hapo.
Sasa wewe ulikuwa wapi? Ulienda matembezi, ulifanya nini ilikuwa?
Mimi nilienda nyumbani, nilikuwa kwa mama. Baadaye karudi tu ghafla ndo nikamkuta yuko na mwanamke ndani.
Ukarudi ghafla.
Niuliza vipi? Akawa mkali. Unajua wanaume huwa hawakubaliki kushindwa eh. Ila mimi nilielewa. Sababu mimi ni mwanamke ambaye ni mwelevu sana, nilielewa.
Okay.
Na yani sikufichi, sitaki kuiongelea hii sana kwa sababu kila kitu kina hatima yake, kila kitu kina mipango yake. Mungu huwa ana sababu. Kunapotokea kitu kinakuwa kina sababu. Ndio maana sitaki kuiongelea hii sana kwa sababu hata huko mwenyewe alipo sidhani kama anajisikia vizuri, kwa sababu baada ya hiyo tukio ni mtu ambaye alikuwa ana majuto sana. Kwa hiyo siko tayari kumuongelea vibaya. Yaani naomba hili swala niliache kwa sababu kunapoendea kunaweza nikalia.
Ila huwa una miss.
Sijawahi kumisi kwa sababu sisi ni wanawake Wazanzibari, tukikupenda tunakupenda. Bro, siku nikishasema basi basi, hata iweje siwezi kurudi nyuma.
Kweli.
Siwezi kurudi nyuma. Na nikimpenda mwanaume nampenda kweli. Sasa hivi kiukweli nipo katika mahusiano, lakini kama sipo katika mahusiano kwa sababu nipo katika mahusiano na mwanaume ambaye yuko busy kinyama.
Okay. Okay, nataka nikuulize short tu kumaliza hiyo mada. Kwa watazamaji wetu ambao wanakutazama hapa. Kuna vijana hapa ambao wana kila sifa uliyoitaja wewe ya wanaume unaowataka. Kuna mwingine hapa atakuwa amekuelewa labda kupitia hii interview. Atahitaji labda kuku-DM, atahitaji labda kukuoa, atahitaji labda muwe na mahusiano. Ajue kwamba upo kwenye mahusiano au uko single.
Niko single.
Sina mahusiano. Kwa sababu naweza nikasema sina mahusiano, nilikuwa katika mahusiano ambayo mimi ndo napenda sana kuliko mwenzangu. Sijui umenielewa.
Ndio.
Mwenzangu yeye yuko busy na future yake, mimi niko busy na kumpenda yeye. Just imagine.
Kwa hiyo sasa hivi unaamua unahitaji kumpata mwanaume ambaye nyote mko busy au kila mmoja yuko busy na future mwenzie?
Kiukweli kwa sasa hivi sihitaji mwanaume.
Kwa nini?
Nahitaji career yangu. Nimeamua kuichagua career yangu sababu siku zote ukichagua maisha ya kupambana, kuipambania career yako, career yako haiwezi ikaja ikakusaliti hata siku moja. Kwa hiyo nimeamua kuichagua sanaa yangu. Afu sisi wanawake ambao tunafanya sanaa, ndugu zangu, watu waaminikagi. Asilimia kubwa tunaonekana tunawaigiziaga tu watu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Hata nikisema mwanaume wangu nakupenda, najitoa namuonyesha kila kitu, lakini mtu bado anaona kama wewe unamuigizia tu.
Sawa.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ifike stage sasa mimi kiukweli kwa niliyoyapitia kwenye masuala ya mahusiano huko nyuma mpaka hapa nafika, nahitaji tu kufanya kazi kwa sasa.
Sawa sawa.
Nahitaji kutulia, kufanya kazi, kupambania career yangu. Kama Mwenyezi Mungu atapanga riziki huko mbele, Omalei wangu akija kunioa, inshallah nitaolewa.
Wanawake wa Tabata mmekuwepo na sifa fulani hivi kama ya kutokutulia, mabinti, acha niseme hivyo. Nasikia ukienda Tabata kule pisi hadi za Bukujelo unapata. Ushai kusikia hizi story?
Jamani, mi sio mwanamke wa Tabata, ila naishi Tabata. Mimi naomba niongee tena kwa mara ya pili na kwa sauti kubwa. Mimi ni mtu wa visiwani. Sijui umenielewa.
Zanzibar.
Yeah. Sisi ni wanawake ambao tuna stara, tumefundwa na tumesoma. Brother, mimi nimesoma dini, usinione hivi.
Hizo ndo sifa za mabinti wa Kizanzibari.
Wa Kizanzibari Qur'ani ipo. Nimesoma ndugu yangu.
Sifa zenu ni?
Sisi nidhamu, tunasoma Qur'ani, tunamjua Mwenyezi Mungu, ingawa tunafanya sanaa, tunajiona muda mwingine tumevaa hivi, tumevaa uchi labda nini.
Sawa.
Ile ni kazi yetu tu, inatoka tu vile.
Sawa.
Lakini sisi tuna hekima, uvumilivu, tuna upendo wa kweli.
Okay.
Sijui umenielewa.
Ndio.
Na bado tunamjua Mwenyezi Mungu.
Hizo ndo sifa.
Na tunamuogopa Mwenyezi Mungu sana. Na ndio maana hata unamkuta ule Zuchu mpaka leo pale anaishi na Diamond mpaka sasa hivi.
Hizo. Yes.
Na Zuchu, Diamond hata kama akikoseana vipi na Zuchu lazima arudi tu. Nyinyi mtapapulisha maneno, lakini Diamond anajua mwanamke wake yupo vipi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo na ndo kitu ambacho nahisi Diamond anampenda sana Zuchu, kwa sababu sisi wanawake Wazanzibari ni watu ambao wana hekima, wana heshima, wana upendo, wanamjua Mwenyezi Mungu. Sijui umenielewa. Yaani ukiachana yote upendo, upendo ni nguvu kubwa sana. Yaani
Unamaanisha Zuchu, unamaanisha Diamond atapindua apinduavyo, lakini kwa Zuchu hawezi kumwacha.
hawezi. Zanzibar hatoki fala ndugu yangu. Sijui umenielewa. Zanzibar hatoki fala. Mimi hapa mwenyewe tu ni vile tu sijapata mwanaume ambaye sahihi kama vile ndugu yangu Zuchu. Alafu watu wanasema sijui king'ang'a sijui nini nini. Wewe just imagine hata ungekuwa ndugu yako au leo niseme dada yako angekuwa Zuchu, ungemshauri aachike kwa Diamond?
Kwani wewe ungependana na Diamond usingemwacha?
Hilo ni swali la kizushi sasa nataka kunigombanisha na Zuchu. Cameraman nani mtangazaji nitakupiga na hili na mic yako.
Sio.
Hilo swali nataka kunigombanisha na Zuchu. Sikiliza.
Hapana.
Naomba hilo swali lako silitaki. Sijui mimi na mimi hata ngoja kwanza nikuweke sawa. Hata Diamond ashuke hapo aje anitongoze sasa hivi hapo. Siwezi nikamkubalia.
Wezi?
Siwezi nikamkubalia.
Diamond wewe?
Siwezi nikamkubalia hata atoke hapo, asimame hapo. Hata niekee milioni hapo, hata milioni ngapi aeke hapo. Siwezi nikatoka na Diamond.
Milioni 50.
Yule ni shemeji yangu na
Na kuuliza milioni 50 wewe utoki na Diamond.
milioni 50 nini? Yule ni shemeji yangu. Si umenielewa?
Hata akuwekea milioni 50.
Ngoja usichokijua. Mimi sikiliza.
Jibu swali, hata akuwekea milioni 50.
Hata milioni 100 siwezi nikatoka naye. Kwa sababu nikwambie kitu. Mimi nampenda sana Zula. Yaani tuache tu unafiki. Mimi nampenda Zula. Achana tu kwamba ni mgeni wangu, lakini Zula nampenda sana. Ni mwanamke ambaye ana roho nzuri sana yule dada. Na naomba niko chini ya miguu yenu. Ifike stage mumpumzishe da Zula. Mumuache yule dada anapitia mengi. Hebu msupportini tu kama mmeshindwa, yani labda kumnanilia, basi supportini tu kazi zake.
Okay. Basi sawa, neno moja kwa watazamaji, mashabiki zenu.
Nawapenda sana, wasiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni msanii pia jamani, naimba na kuigiza pia. Wanifuatilie kazi zangu, TikTok Zari OG, Instagram Zari OG, wasiache kunifuatilia kazi zangu, yani kifupi, yani nawakubali na nawapenda sana.
Okay. Basi asante sana Zari.
Thank you.
Asante.